Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Disemba 16 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmedy Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia klabu ya soka ya Yanga, ambapo timu ya soka ya Yanga imewasili salama Arusha ikitokea mkoani Singida kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji FC utakaochezwa Novemba 19 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini humo. Kikosi hicho ambacho hakijapoteza mchezo wowote hadi sasa kinaingia Arusha baada ya kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Mwadui ya Shinyanga katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Mwana michezo wetu Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Yanga imewasili Arusha na kikosi cha wachezaji 22 pamoja na benchi lake la ufundi na kupokelewa na mashabiki wa timu hiyo kwenye eneo la Makuyuni, takriban kilomita 100 kutoka jijini Arusha.
Tutarejee mazuri na tunatamani tupate alama tatu zenye kuambatana na magoli mengi. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na wapenzi wajitokeze kwa wingi kuipa hamasa brandi ya Young Africa, brand ambayo inakwenda kuchukua ubingwa kwa namna yoyote bikudratillah bianzatillah wa msimu huu wa mwaka 2020-21.
Nadhani tumefunika kwa leo.
Siku ya Jumamosi tuna goli 5. Goli 3 zinatoka ndani ya mguu wa Saidi Ntibanzokiza.
Uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndio ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo, ambapo uongozi wa uwanja huo umebainisha kwamba maandalizi yote muhimu kuelekea mtanange huo yamekamilika.
Mechi ambayo wanakuja kucheza timu ya wananchi Dar es Salaam Young African itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu uwanja ni bora, pasi zitafika. Kwa hiyo na wao watafurahia kucheza katika moja kati ya viwanja ambavyo ni vizuri katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa.
Sisi kama chama tumejiandaa vyema sana kwa ajili ya mchezo huo, kuelekea kwenye mchezo huo, na niseme tu tunawakaribisha mashabiki waje kwa wingi kuangalia mchezo huo.
Yanga inashuka dimbani ikiwa kama timu mwenyeji dhidi ya Dodoma Jiji, huku kikosi hicho cha wanajangwani kikiwa kimecheza michezo 15 ya ligi kuu msimu huu na kujikusanyia jumla ya alama 37 na kuwa juu ya msimamo wa ligi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kabla ya kufika Arusha, kikosi cha Yanga kilipita mkoani Manyara ambapo mashabiki wa timu hiyo mkoani humo wameeleza namna wanavyofurahishwa na mwenendo wa timu yao inayoongoza ligi kuu, huku wakiendelea kutamba kuwa msimu huu watachukua ubingwa. Taarifa zaidi na Helen Kawiche.
Azam Sports imezungumza na mashabiki wa timu ya Yanga ambapo wanaipa nafasi timu yao kuibuka na alama tatu muhimu katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha.
Mwaka huu ni mwaka wa ubingwa kwa upande wa Yanga. Kwa maana hiyo, swala la kuongoza ligi na usajili mkubwa ambao wameufanya wadhamini wetu GSM, tulikuwa tunalitarajia hilo hapo, ingawa awali watu waliweza kuponda kwamba mnasajili pasipokuwa na kocha, lakini unamwona Cedric Kaze ndiye aliyekuwa anapendekeza mapendekezo yote ya maingizo mapya yote ya wachezaji ndani ya klabu.
Siku ya Jumamosi tunapata ushindi ili kuendelea kubaki kileleni, na tunaomba Mungu zaidi mwaka huu tuchukue ubingwa, mambo yaende vizuri, na mimi kikosi kiko vizuri, sio nafasi ya ushambuliaji, hata beki, midfielder zote timu iko vizuri.
Kocha mkuu wa timu ya Yanga Cedric Kaze akizungumza katika ufunguzi wa tawi la Yanga mjini Babati amesema mapokezi waliyopata kutoka kwa mashabiki yamewapa hamasa ya kuongeza juhudi katika ligi.
Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya benchi la ufundi, kwetu ni furaha kubwa sana kuwa hapa, kuona mapokezi mazuri sana yenye tumepata hapa.
Sisi hatumwangalii nani anafanya nini. Sisi tunatafuta sisi pointi zetu wenyewe, hatumwangalii nani anafanya nini, wapinzani wetu wanafanya nini. Sisi ni kuhakikisha kwamba kila game tunafanya vizuri, tunapata pointi tatu ili tukae pale kileleni tusitoke.
Timu ya Yanga itakipiga dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kikosi cha Simba kinatarajiwa kuondoka kesho Ijumaa kuelekea Zimbabwe tayari kwa mchezo wake wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Platinum FC ya nchini humo. Mechi ya Platinum na Simba imepangwa kuchezwa Disemba 23 mwaka huu kwenye uwanja wa taifa wa Zimbabwe uliopo jijini Harare. Kila la kheri Simba wawakilisha Tanzania katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya timu ya Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting, maofisa habari wa timu hizo wametambiana vikali, huku kila mmoja akiamini timu yake ina uwezo mkubwa wa kuibuka na alama tatu katika mchezo huo utakaopigwa kesho saa 1 kamili jioni.
Endelee kutuamini katika ubora. Kikosi chetu kwa sasa kwa kweli naweza nikasema ni bora. Ni bora tangu wachezaji ambao ubora wao pia unazidishiwa na utaalamu wa mwalimu. Tuna kocha Charles Boniface Mkwasa Master, wa Tanzania pengine hawamjui tu, lakini ni kocha hatari sana, miongoni mwa makocha hatari si Tanzania, Afrika. Nikisema hivyo watu wanaweza wakashtuka, lakini fuatilia umjue vizuri Charles Boniface Mkwasa. Ni miongoni mwa makocha hatari Afrika. Sasa ukija kuunganisha haya mambo, vipaji walivyo navyo vijana, utaalamu walionao kocha, alafu na namna uongozi unavyoiendesha timu chini ya mwenyekiti wetu Luteni Kanali Peter Elias Mnyani, kwa kweli hatuoni cha kupoteza. Pamoja na ugumu tunaouona, ubora tunaouona kwenye timu ya Azam, lakini tunadhani maarifa tulionayo kwa sasa, mahitaji yetu katika msimu huu wa ligi na uwezo tulio nao katika kucheza mpira, mechi ya kesho kwa kweli tunalenga kupapasa, tunalenga kukung'uta.
Anajivuna, anajiamini, kaiangalia timu yake, anadhani iko daraja moja na sisi, lakini mimi nimkumbushe tu kwamba wanaweza kawa na wakati mzuri sana, lakini hiyo ni form, yani wanaweza kawa na form nzuri sana, lakini class ni kitu tofauti sana. Class huwezi kuwa nayo hivi hivi tu. Kwa hiyo wanaweza kawa na wakati mzuri, lakini sio, haijafikia level ya kutamba mbele yetu kwamba anafika anasema atashinda, atafanya hivi. Anaweza akafluke, lakini haiwezi kufluke kila siku. Mimi nadhani fluke aliyopata hadi sasa inatosha. Kuanzia sasa inabidi arudi sehemu yao sasa. Na sisi tutafanya kile ambacho tumekuwa tukifanya kila siku. Tumekuwa tukiwafunga mara kwa mara, tukiwafunga Mlandizi, tukiwafunga wapi, ukihesabia mechi ambazo wao wameshinda kwetu sisi, mechi chache sana, hata mechi tatu hivi hazifiki, na hawajawahi kushinda hapa wanakwenda kucheza, wanakwenda Chamazi, wakichomoka sana huwa inakuwa sare. Kwa hiyo nadhani itaendelea hivyo katika mchezo wa kesho. Tunatarajia kwamba oda itachukua nafasi yake, kwamba wao timu ndogo kwetu sisi na waendelee kuwa wadogo hivyo hivyo.
Timu ya KMC ya Dar es Salaam ambayo siku ya jana ilipoteza mchezo dhidi ya bingwa mtetezi Simba Sports imeondoka leo kuelekea Mbeya kwa kabili Ihefu. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala amesema wanasahau yote yaliyopita na wapo tayari kwa mchezo ujao.
Mchezo wa jana tumepoteza na kama ambavyo kila mmoja ameona, lakini kikubwa hivi sasa tunasema kwamba tunaachana na aliyotokea jana na hivyo tunasonga mbele. Lakini kwa sababu kikubwa tunachokiamini kwamba tuna kikosi kizuri na tuna wachezaji wazuri, na sio wazuri tu, lakini pia tuna wachezaji ambao wana ubora wa namna yake, wanaweza kucheza mpira katika mazingira yoyote. Kwa hiyo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jana, hivi leo timu imeweza kusafiri kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Ihefu, na tuna uhakika kwamba na kiwango ambacho wamekionyesha jana katika mechi yetu dhidi ya Simba ni hivyo hivyo ambavyo tutakwenda kuonyesha katika mchezo wetu dhidi ya Ihefu na hivyo kuweza kupata matokeo mazuri.
Timu ya Mbeya City tayari imewasili manispaa ya Musoma mkoani Mara kuikabili timu ya Biashara ya Mara hapo kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni mzunguko wa 16 wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kocha mkuu wa timu ya Mbeya City Mganda Mathias Lule amesema mchezo wa kesho ni wa kutafuta alama tatu, huku Biashara Mara wakisema sasa wamerejea nyumbani.
Tumekuja kutafuta matokeo, si tumekuja kuwa wageni hapa. Tumekuja kwenye kutafuta matokeo na maandalizi yetu yamekuwa vizuri. Ile timu tunaenda cheza nayo ni timu nzuri, Lakini kusema ati timu nzuri sio ati sisi timu mbaya, na sisi tuko timu nzuri. So tumekuja kutafuta matokeo, sio ati matokeo, lakini tunatafuta matokeo mazuri.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza tumetoka nje mechi mbili alafu tumepata pointi moja. Kwetu sisi kwenda nje na kupata pointi moja ni kama tulipoteza mechi zote pale. Sasa tunajiandaa vizuri tena tuone tuhakikishe kwamba mechi ya kesho tunapata pointi zote tatu muhimu katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu saa hizi kila mtu ligi imekuwa ngumu, usiposhinda nyumbani inakuja inakuwa ngumu sana.
Timu yetu ina hali sio nzuri, inasuasua, na nadhani ni kipindi tu cha mpito nacho kinapita. Na sisi wenyewe wachezaji kama wachezaji, viongozi, benchi la ufundi, wote kwa ujumla tumejipanga ili kuipambania timu isishuke daraja.
Kikubwa tu ni mashabiki ndo support yetu, kwa maana mechi kama tunasafiri kidogo inakuwa ni ngumu juu hatuna mashabiki kwenye uwanja, inakuwa ni ngumu. So kikubwa tu ni mashabiki ndo wakiwepo, inakuwa ni rahisi pia sisi kupata ushindi au matokeo.
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mimi naitwa Ahmedy Ally, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mimi naitwa Ahmedy Ally na sasa bado tunaiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wagosi wa Kaya Coastal Union kesho wana kibarua kizito mbele ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao wana kidonda cha kupoteza dhidi ya Ihefu katika mchezo wao uliopita jijini Mbeya. Timu hiyo kutoka Tanga hii leo imefanya maandalizi yake ya mwisho kabla ya kuwakabili Kagera katika uwanja wa Kaitaba wakiwa chini ya kocha wao Juma Mgunda ambaye anaamini vijana wake wako tayari kwa ajili ya vita hiyo ya alama tatu hapo kesho. Mwenzetu Nicholas Makngaiza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati Kagera Sugar wakitumia siku ya leo kupumzika, wenzao Coastal Union wamewasili katika uwanja wa Kaitaba kuitumia siku ya leo kufanya mazoezi mepesi ya kujiweka sawa na mchezo wao wa kesho baada ya kuwasili mkoani Kagera.
Tumesafiri salama, tumefika salama, na leo tukafanya mazoezi mepesi katika uwanja ambao tutatumia kesho. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri. Kubwa ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu kwamba vijana awajalie walale salama, amke salama, basi na kesho wakatimize wajibu wao.
Pengine tuhitaji kujua kwamba kwa nini mwalimu amefanya mazoezi mepesi tofauti na nyakati zingine ambazo wao wenyewe tunawaona wakifanya mazoezi ya kukamia.
Tumefanya mazoezi mepesi kwa sababu kesho tuna mechi. Kwa hiyo hiyo ni program ambayo tumeipanga. Kwa hiyo tufanye mazoezi mepesi ili kesho tuweze kucheza mechi vizuri zaidi. Kwamba mechi kesho itakuwa ni ngumu na itakuwa na ushindani, na sisi tumejiandaa kushindana kutokana na hali hiyo ilivyo. Tunafahamu hilo, tunaelewa hiyo na tunatambua hilo. Kwa hiyo vijana wako vizuri na maandalizi yamekamilika tayari kwa kushindana kesho. Tunawaheshimu Kagera, moja ya timu nzuri, wana mwalimu mzuri, schoolmate wangu nimesoma naye kutoka advance mpaka diploma A. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ina ufundi. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kulitambua hilo, tumelijiandaa vizuri na maandalizi yamekamilika. Cha msingi kesho tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awajalie wamke salama, nao vijana wakatimiza wajibu wao.
Itakumbukwa kwamba Kagera Sugar katika mchezo uliopita wakiwa ugenini walifungwa bao 2-1, ili hali wao Coastal Union wakitoka draw.
Kuna uwezo wa timu kucheza na kuna matokeo, ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaperform vizuri na pia ukapata matokeo mabaya.
Mwalimu Juma Mgunda akizungumzia mchezo wao wa kesho na kwa namna alivyojiandaa katika uwanja huo wa Kaitaba, licha ya kwamba wenzao hii leo Kagera Sugar wao wamefanya mapumziko katika siku yao ya kuelekea mchezo huo kesho. Kutoka hapa Kaitaba, Nicolaus Makngaiza, MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao amesema maandalizi ya mkutano mkuu wa shirikisho hilo unaotarajiwa kufanyika Disemba 19 mwaka huu huko mkoani Kigoma yanaendelea vizuri na kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
Karibia wajumbe wote wa kamati ya utendaji wameshafika mjini Kigoma, na baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu na wenyewe wameshafika Kigoma, lakini tunatarajia kesho tutapata wajumbe wengi wa mkutano mkuu kwa ajili ya mkutano mkuu sasa huo maalum wa kawaida wa TFF utaofanyika kesho kutwa. Maandalizi kwa ujumla kwa kweli yako vizuri na ni jambo kubwa kwamba kwa mara ya kwanza mkoa wa Kigoma kupata mkutano mkubwa namna hii wa TFF. Masuala ya ukaguzi wa mahesabu ya TFF, mkaguzi wetu atakwenda kufanya presentation, lakini si hivyo tu, bajeti ya TFF kwa mwaka ujao kwa maana ya msimu wa mwaka 2021.
Kuelekea usiku wa mabingwa Disemba 26 katika ukumbi wa Next Door Arena, mashabiki wa mchezo wa masumbwi mkoani Kilimanjaro wameendelea kuonyesha shauku yao ya kushuhudia burudani hiyo kupitia Azam TV.
Tunampa sapoti mwanetu Twaha Kiduku kwenye pambano lake na Mkongo. Kwa mazoezi aliyofanya, naamini lazima atatoboa. Sisi tuko nyuma yake, Watanzania wenzake. Kilimanjaro hapa KCMC.
Namtakia ushindi bingwa wetu Twaha Kiduku kama alivyo, mtu wa mazoezi mengi, punch hapa na pale, punch line ndio kupambana na Mkongo. Tunaamini ushindi utarudi back Tanzania. Kwa hiyo namtakia ishara nyingi kwa Mungu apate kumlinda, ampe nguvu nyingi, akapate kumwangusha bondia wa Kongo. Hala.
Nina furaha kumtakia kila laheri ndugu yetu Twaha Kiduku katika pambano lake linalokuja kesho kutwa. Atawakilisha Watanzania wote vizuri.
Kutoka Kilimanjaro tuelekee Tabora, tuwasikize huko na wenyewe wanasemaje kuelekea usiku wa mabingwa.
Mpiganaji wa kwanza atakuwa ni Mfaume ambaye yeye nina uhakika kutokana na situation zake za uchezaji nazozijua, yani na uhakika kabisa kwamba ushindi utabaki hapa Tanzania. Vile vile tukija kuangalia mchezaji kama Twaha, yani uchezaji wake ni uchezaji wenye nidhamu, yani wenye kuzingatia sheria zote ambazo zinahitajika katika mchezo wa ngumi.
Ni wachezaji wakubwa sana, ila bondia wa aina yoyote wa Tanzania kama una mazoezi basi itakuwa ni vigumu sana ushindi. Yaani itakuwa ni vigumu sana kushinda kama mazoezi hauna.
Wataalamu wa tiba michezoni wapatao 60 wamehitimu mafunzo yaliyosimamiwa na chama cha wataalamu wa kinga na tiba michezoni TASMA, na wapo tayari kutoa huduma kwa wanamichezo mbalimbali, kama anavyoeleza Allen Sliveri.
Mafunzo haya yakihusisha wataalamu kutoka Tanzania bara na Zanzibar yamekuwa yakifanyika jijini Dodoma, na aliyefunga ni afisa michezo mkoa wa Dodoma Peter Mushi, ambaye anasema wao ni kiungo muhimu kwa wanamichezo.
Vyama vingine vya michezo vinapofanya mashindano mbalimbali lazima tushirikiane. Kuna chama cha waamuzi tunawashirikisha, chama cha makocha tunawashirikisha, lakini kipengele cha tiba michezoni tumejisahau.
Katibu mkuu wa TASMA Dr. Sufian Juma anaeleza namna walivyojipanga ili klabu ziweze kuwatumia wataalamu hawa wabobezi kwenye utoaji wa huduma kwa wanamichezo.
Kuwa mtaalamu wa tiba michezoni ni a certain type of specialization, kama vile unamuona daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa kina mama, lakini kunakuwa na madaktari au wataalamu wa tiba michezoni, na si kila daktari au kila mtu au aidha muuguzi au nani anaweza kuwatibu ipasavyo wanamichezo.
Baadhi ya washiriki nao pia wakapata fursa ya kueleza kile walichojifunza na namna wanavyokwenda kutoa huduma hiyo muhimu kwa wanamichezo nchini.
Hiyo nimepata ujuzi wa namna ya kwenda kuwasaidia wachezaji wakiwa wamepata majeraha, lakini sio wachezaji tu, tunaishi na jamii na tunahudumia jamii.
Sisi kama wataalamu wa tiba za michezo tutahakikisha tunatibu vizuri wana michezo yetu, sio kwa football, kwa kila sekta ya michezo.
Sasa kwa kupitia utaalamu huu nilioupata nitaenda kuvolunteer kule kwenye timu za mtaani kwangu, lakini wakati huo huo hata katika timu yangu.
Ni wataalamu wa tiba michezoni wapatao 60 ambao wamehitimu mafunzo ya kutoa tiba kwa wanamichezo hapa nchini, ambapo wametoka katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Na taarifa hiyo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmedy Ally, usiku mwema.